Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Engineer Alinanuswe Kyamba, meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro tumebahatika kuwa na miradi mingi ya kitaifa. Kwa sasa hivi tuna miradi miwili inayoendelea na mmoja umekamilika. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais katoa fedha ya kutengeneza miradi mingine mitano ambayo inaanza kufanyika mwaka huu. Miradi hiyo imekwisha tangazwa yote na zabuni imekwisha kufunguliwa. Sasa hivi tunatafuta mkandarasi mwenye sifa za kutekeleza miradi hiyo. Tukianza na miradi iliyokamilika, tuna mradi ambao ulikuwa unafanyika pale Kingolwila na Mikumi pamoja na Iyovi. Ulikuwa kwa ajili ya kurekebisha maeneo yote korofi, tunaita black spot, ili ajali zile za mara kwa mara zinazotokea ziweze kupotea kabisa. Mradi huo umekamilika. Na mradi mwingine ambao sasa hivi uko hatua za mwisho ni mradi wa Ludewa Kilosa wenye bilioni 22. Mradi hiyo umekwisha kamilika kwa kipande kile cha lami chote, na miradi ambayo imebakia, kipande ambacho kimebakia ni kipande cha madaraja matatu ya Kobe wa Ilonga ambayo iko kwenye hatua za mwisho na mradi unatarajia kukamilika mwezi Julai. Mradi mwingine sasa ambao upo kwenye hatua ya asilimia 78 ni huu ambao tupo sasa hivi, unaitwa Kidatu Ifakara. Gharama ya mradi ni bilioni 105. Mradi kwa sasa hivi umefikia asilimia 78 na utekelezaji wake unakwenda vizuri kabisa. Hii ni daraja la Ruaha Mkuu ambapo tumesimama, mnaliona lililokuwepo zamani, mnaliona liko pale, lina reli liko la chuma dogo la kuruhusu gari moja moja. Sasa hivi tumepanua, limekuwa daraja kubwa ambao utaruhusu magari mawili kupita kwa wakati mmoja. Sasa miradi ambayo Mheshimiwa Rais katoa fedha ili itangazwe, tuna miradi mitano ambayo wa kwanza ni Bigwa Kisaki kilomita 78 ambazo zitajengwa kuanzia Morogoro mjini pale Bigwa kuelekea mpaka Mvuha. Mradi huu utaunganisha mkoa wa Morogoro pamoja na wilaya ya Mvuha. Halmashauri ya Mvuha mpaka sasa hivi ni barabara ya vumbi, kwa hivyo haijaunganishwa. Lakini mara baada ya kukamilika mradi huu utakuwa umeunganishwa na wananchi wa Mvuha. Mradi wa pili ni mradi wa kutoka Ubena Zomozi kwenda kwenye kambi ya jeshi Ngerengere kilomita 15. Mradi huu pia ukishatangazwa, zabuni ishafunguliwa na mkandarasi sasa hivi yuko hatua za mwisho kumpata mkandarasi ili aanze ujenzi. Unaunganisha kutoka pale Ubena Zomozi kwenda mpaka kwenye kambi ya jeshi ile ya Ngerengere. Mradi wa tatu ni mradi wa kutoka Ifakara kwenda Kihansi. Ule una kilomita 62.5, unaishia Mbingu. Ule mradi unaunganisha kutoka halmashauri ya Ifakara na halmashauri ya Kilombero ya Mlimba ambayo iko pale Mbingu. Kwa hivyo mradi huu utasaidia sana kwenye wananchi wote wanaotokea Mbingu, Kidete mpaka Mlimba, maana watapita hii barabara ya vumbi. Sasa hivi ukikamilika utakuwa umeunganisha barabara ya lami. Mradi mwingine ni mradi wa mwisho ambao ni watano, ni mradi wa kutoka Mbingu kwenda sasa mpaka Kihansi. Ule mradi unakamilisha zile kilomita 100 kutoka Ifakara mpaka Kihansi. Hiyo barabara inakwenda Mlimba mpaka Njombe. Mradi huo utakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wanaotokea Njombe, watapita Mlimba, watapita Ifakara kuelekea Dodoma kupitia Mikumi. Ni mradi ambao kwa kweli imekuwa ni mkombozi kwa wananchi wa Ifakara, kata za Mlimba. Lakini mradi mwingine wa mwisho kabisa ni mradi wa kutoka Ifakara kuelekea Malinyi. Ule mradi utaunganisha mkoa wa Morogoro pamoja na mikoa mingine ya Ruvuma. Unatoka Ifakara utakwenda Lupiro, utakwenda mpaka Mahenge, lakini pia utatoka Lupiro mpaka Malinyi. Miradi hii yote imekwisha tangazwa na wananchi sasa hivi wanasubiria mkandarasi tu apatikane ili miradi ianze kutekelezwa.